Ni Jumatatu ya Machi 7 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mpya pale zinapojitokeza kupitia hapa Life TV. Na bila kupoteza wakati ni kukaribisha kunako dondozi. Tunaanza kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mbowe aanza kufunguka, nguvu ya umma imenitoa gerezani, asema presha ilikuwa kubwa lakini yeye alitaka ifike hatua ulimwengu ujue ukweli. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika maua yaacha hasara mabilioni, ajira 4,000. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Rais Samia awakosha wanawake, habari katika ukurasa wa 5. Makongamano kuenzi miaka 100 ya Nyerere, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika nini kitatokea Russia ikikamata Ukraine yote, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Samia katuma ujumbe Afrika ni kwa kukutana kuzungumza na Mbowe, viongozi wa dini, wapinzani, wachambuzi wataja manufaa kwa nchi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Saudi Arabia kukuza uwekezaji Tanzania, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wadau TPA wasifu maboresho bandari Ziwa Victoria, habari katika ukurasa wa 4. Muhimbili wapandikiza figo wagonjwa 68, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Mbowe afunguka, atoa shukrani kanisani, eleza miezi 8 ya maisha ya gerezani na kuzungumza na Watanzania. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika neema yaja kwa wagonjwa wa figo, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti Nipashe. Wanaume wanaopigwa na wake zao watoa kilio, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika UNFPA yachangia sensa dola milioni 2, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Wafungwa Chadema walishukuru Nipashe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wa 5 limeandika Sudan yahitaji tani 10,000 mtama wa Tanzania. Gazeti Nipashe limeandika atuhumiwa kuua mke amzika juu ya shimo apanda mpunga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika michezo na burudani ukurasa wa mbele limeandika Pochettino alia na kiwango kibovu, habari katika ukurasa wa 22. Wakati huo Simba hesabu kwa Berkane, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako gazeti Nipashe ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku Jumatatu ya leo lenyewe limeandika Mbowe amshukuru Mungu, habari katika ukurasa wa 4. Spika awamwagia wanawake milioni 78, habari katika ukurasa wa 4. Mume aanika siri nzito za mkewe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wahamiaji haramu mbaroni, habari katika ukurasa wa 4. Vifo shambulio msikitini vyafikia 63, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira katika ukurasa wa mbele limeandika shule za Temeke zapewa kompyuta, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu, ukweli daima. Jumatatu ya leo habari iliyopewa kipaumbele ni Benki ya Dunia kuinyanyua sekta ya umeme, yatoa mabilioni ujenzi wa tawi la chuo cha ufundi Arusha, kufundisha wataalamu wa umeme bwawa la Julius Nyerere, pia kukiwezesha chuo kuzalisha umeme wa jua, upepo utakaouzwa katika gridi ya taifa, kupunguza changamoto ya umeme nchini. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Rais Dr. Mwinyi azifariji familia za mabodi Manzurui, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika auamke mtoto kisha kujitumbukiza kisimani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Papa azidi kukemea vita Ukraine, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Dr. Gwajima awafunda wanawake, habari katika ukurasa wa 3. Ridhiwani Ulega wayomba TPA kurasimisha bandari bubu za pwani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wasomi watafsiri mikataba 36 ya Dubai itakavyokuza uchumi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bwawa la Kidunda kumaliza changamoto ya maji Dar es Salaam. Mchakato wa ujenzi upo kwenye hatua za manunuzi, litasaidia kuhakikisha hakuna uhaba wa maji unaotokana na upungufu katika mto Ruvu. Waziri Aweso ataja mabadiliko tabia ya nchi kusababisha kupungua kina mto Ruvu, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Mbowe atoa sadaka ya shukrani baada ya kutoka mahabusu, habari katika ukurasa wa 5. Daraja jipya Wami kuanza kutumika rasmi Juni mwaka huu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jamvi la Habari lenyewe limeandika wahamiaji haramu 17 wa Ethiopia wakamatwa Ngorongoro, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, na kwa kuanza tulitazame gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwani bado ngapi huko Yanga ishikiki mayele aizamisha Geita Gold. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Geita 0 Yanga 1, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa CCM Kirumba. Gazeti hili likiwa na takwimu pia za mchezo huo. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya KMC, mchezo utakaopigwa Machi 16 saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba subirini hamtaamini, Pablo asema moto ni ule ule, kocha Dodoma amgomea. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi wa msurprise Gerard Mdamu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Shikalo aizungumzia Yanga, Aliana Dube, habari katika kurasa wa 11. Hawapoi Juventus ya Mganda Paul Pogba, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika ratiba hapa ligi kuu bara leo Jumatatu ni Ruvu dhidi ya Biashara United saa 8 kamili mchana Mabatini. Lakini pia gazeti hili limeandika Spurs vs Everton ni EPL leo Jumatatu saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Jumatatu leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni huyu Mayele ajengewe sanamu Kariakoo. Zahera asikwambie mtu msimu huu ni Mayele tu, Nabi ameombea ulinzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni matokeo Yanga 1 Geita Gold wenyeji 0. Lakini pia gazeti hili limeandika msimamo hapa top 3 ligi kuu bara. Lakini pia gazeti Champion limeandika kisa Waarabu Pablo aanza na upepo kwa mastaa Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba dhidi ya Dodoma Jiji leo saa 10 kamili, lakini mchezo huu utapigwa saa 1 kamili kama ulivyopangwa awali. Simba hao Dodoma Jiji waje tu. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika kipa biashara yule chama anajua nyie. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika ratiba hapa ni Tottenham vs Everton ni leo Jumatatu saa 5 kamili usiku. Lakini pia Liverpool vs Inter ni kesho Jumanne saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion Jumatatu ya leo. Na kufika hapa tunakamilisha udondozi wa magazeti kupitia hapa Live TV.